Chama cha kitaifa cha wauguzi na wakunga nchini kimeelezea kutoridhika kwake kuhusiana na kukosa kwa waajiri na wadau mbalimbali wa serikali kutimiza majukumu yao licha ya mashauriano ya mara kwa mara.
Chama hicho sasa kinasema kuwa wanachama wake wanabaguliwa na mikataba yao kupuuzwa na kutoshughulikiwa kwa usawa.
Walisema watashauriana na wanachama wao kupanga mgomo kote nchini iwapo malalamishi yao hayatashughulikiwa katika muda wa siku 7 zijazo.
Solidarity forever.
Chama cha kitaifa cha wauguzi na wakunga nchini kinadai kutendewa dhulma za mara kwa mara kwa wanachama wake kote nchini. Chama hicho sasa kinashinikiza kuajiriwa kwa masharti ya kudumu kwa wauguzi wa mpango wa afya kwa wote ambao kandarasi zao zitafikia kikomo mwezi Aprili na Mei mwaka huu.
The national government converted UHC staff into permanent and pensionable, those that were working within the national public health facilities. But those who are working at the county government have not been converted into permanent and pensionable. We agreed that their money will be factored in division for revenue allocation. But we have reliable information that this money in excess of 9 billion has not been factored.
Kukosa kutekelezwa miundo ya mishahara ya tume ya mishahara na marupurupu ya mwaka 2024, 2025 na serikali za kaunti pia kimeghadhabisha chama hicho.
The entire health services in Nairobi County has collapsed. Everybody's on strike. Doctors are on strike. Other health workers and nurses are on strike on issues which should have been resolved long time ago, issues which the national government has resolved. So it appears like health sector in the county government is on the verge of total shutdown.
Kulingana na Seth Panyako, mkataba wa kurejea kazini uliotiwa saini mwezi Novemba mwaka 2017 haujatekelezwa kikamilifu, huku wauguzi wakifanya kazi katika mazingira yasiyo na usawa na malipo duni. Masuala mengine ni pamoja na kushindwa kwa waajiri kushauriana na kuhitimisha mikataba ya nyongeza ya mishahara, kukosa kuwasilisha ada za wafanyikazi wao katika taasisi mbalimbali, kukosa kushughulikia uhaba mkubwa wa wauguzi katika vituo vya afya vya umma na kukosa kutekeleza mwongozo wa kikazi kwa wauguzi jinsi ilivyoidhinishwa na tume ya kuajiri wafanyikazi wa umma.
Within the 7 days, if they don't engage us, we will now go on the ground and engage all our members so that we get the views of the National Advisory Council to authorize to issue a national strike.
Kama serikali haitasimama kwa umoja na kwa pamoja na kutimiza hizi haki, tuko tayari kuweka kazi zetu chini, kutokeleza na kuitisha haki yetu.
Chama hicho pia kimetoa wito kwa Wizara ya Afya kutoa fedha na ruzuku kwa hospitali ya kitaifa ya mafunzo maalum ya Mathari ili kuepusha kukwama kwa shughuli.
It means the board of directors at Mathari National Hospital is unable to function because some people in the Ministry of Health have decided to hold on to that money.
Nancy Okware, Dira ya Magwiji.
Union makes us strong.